Bana, hatimaye siku ya jana shirikisho la mpira barani ya Afrika CAF limeweza kuweka bayana kwamba mshindi ama bingwa wa
AFCON.
Bingwa wa AFCON mwaka 2025 ni Morocco. Aliyakuwa siku ya mechi mchezo umetamatika, bingwa tulimwona amekuwa Senegal. Kwa upande wako hii taarifa umeipokea vipi?
Kwanza mimi hakuna kitu nimefurahi kama tukio lililotolewa jana na CAF. Nimefurahi kwa kivipi? Kitendo cha CAF kutoa mamlaka au kutoa ubingwa kwa Senegal kuwapatia Morocco ni wamefata kanuni na sheria ambazo wameziweka za mashindano ya AFCON. Hakuna sheria ambayo inamtaka timu asiingize timu uwanjani. Hakuna sheria ambayo inataka timu iondoke uwanjani ili hali mechi ikiwa inaendelea. Kama unahisi unaonewa, unachotakiwa kukifanya ni kumaliza mechi ili mwamuzi aje achukuliwe hatua. Kuna kanuni inayomwadhibu mwalimu, mwamuzi, kuna kanuni inayoiadhibu klabu, kuna kanuni inayouadhibu uongozi. Kwa maana labda uongozi umefikiria kwamba mwamuzi hakutenda haki, labda akafanya hivi akafanya hivi, kanuni ipo inayomwadhibu. Kuna kanuni inamwadhibu refa, kuna kanuni inayoiadhibu nini klabu. Kitendo cha Senegal kutoa timu uwanjani ni dharau kubwa walioionyesha na kuona kwamba wao ni bora kuliko wengine. Of course watu wengi wamekuwa hawaipendi Morocco. Morocco ana matatizo yake, lakini kuwa na matatizo haimaanishi kwamba kama ana haki asipate haki yake. Mimi kuwa na matatizo haimaanishi kwamba kama wewe umenifanyia makosa basi nishindwe kwenda kufuatilia haki zangu au kupewa stahiki zangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kuwa na makosa na wewe hayo ni makosa yangu, wewe leta timu yako tukichafue uwanjani ubebe ubingwa. Kwa hiyo kitendo cha Senegal alitoa timu uwanjani akaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo takriban dakika 15 mpaka dakika 20, alafu unarudi mechi inachezwa. Yaani kama mimi ningekuwa ni refa ningemaliza mechi pale pale baada ya Senegal kuondoka kwenda vyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo mechi ilitamatika baada ya Senegal kususia mechi. Walivyorudi Senegal walikuwa wanacheza bonanza, hakukuwa na mechi ambayo ilikuwa, kulikuwa na bonanza, na hiyo bonanza naiita ni mazoezi ya dabi ya Argentina, Boca Junior na River Plate.
Ilikuwa na bonanza, sio fainali.
Wale majamaa hata mazoezini huwa wanajaza uwanja. Umeelewa? Kuna mechi moja waliwahi kuihamisha uwanja wakaitoa Argentina wakaipeleka Santiago Bernabeu pale Hispania, kutoka Amerika kwenda Ulaya, kutokana na fujo ambazo wanazo wale wa Amerika. Ndicho kitu ambacho alikifanya yule bwana refari. Umeelewa? Kwa hiyo refari anawajibishwa kwa kosa la kushindwa kusimamia sheria, kwamba baada ya Senegal kutoka kwenda vyumbani alitakiwa amalize mpira ndani ya dakika 10, 15 mpaka 20 alitakiwa amalize mpira. Umeelewa? Kwa hiyo refari anawajibishwa kwa kushindwa kusimamia sheria na kanuni za AFCON. Umeelewa? Senegal anawajibishwa why alitoa timu uwanjani ili hali mechi haijatamatika.
Kila mmoja na kipengele chake.
Umeelewa? Kila mmoja anawajibishwa kulingana na kipengele chake. Mimi ninachowashauri Senegal wasihangaike kwenda kasi. Senegal wao wakienda kasi watarudi. Sheria inasemaje? Sheria haimtaki timu kutoa timu uwanjani. Sasa wewe unamlaumu vipi CAF? Yaani unawalaumu vipi? Hizo ndo mambo za busara busara ambazo zinalikumba taifa la bara la Afrika kwenye mpira. Amewahi kupewa pointi 3 Nigeria airport.
Airport.
Umeelewa?
Ndio.
RS Berkane aliwahi kupewa pointi za mezani dhidi ya USM Alger. Si ndio?
Ndio.
Kombe la shirikisho msimu juzi. USM Alger alipokwa alama. RS Berkane akanufaika akaenda kucheza fainali dhidi ya Zamalek. Umeelewa? So why Senegal asipokwe alama ili hali ametoa timu uwanjani?
Uzembe wa hali ya juu.
Yaani hiyo ni dharau ya hali ya juu. Yaani umedharau mpira, hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, umedhalilisha mpira kwa sababu wewe mwenyewe Senegal ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kubwa barani Ulaya, wanajua sheria na kanuni, na ndiyo maana hukumwona Sadio Mane ametoka, lakini yule team captain anaitwa, simkumbuki anaitwa nani, anacheza Everton, aliweza yeye ndiye aliyeshinikiza timu, yeye na kocha wake wakatoka.
Wewe ulitegemea unavuna nini?
Kwa ni makusudi yale bana.
Yaani ile ni dharau ya hali ya juu. Kafu walichokifanya wako sahihi, kuwapatia Morocco ubingwa wako sahihi. Wewe kama unahisi umeonewa, ulipaswa umalize mechi alafu mwamuzi aje awajibishwe. So kitendo cha kususia mechi ukatoka ukaenda hadi vyumbani takriban dakika 15 mpaka dakika 20 ni dharau ya hali ya juu, walitakiwa kuwajibishwa na sasa wanawajibishwa. Mi sioni kama kuna sababu ya Senegal kuanza kulalamika au watu wengi wanalalamika. Tatizo watu wengi wanalalamika ni kwa sababu Morocco tu ana damu ya kunguni. Of course yeye ana matatizo yake, umeelewa? Mara alisema sijui sisi sio wa Afrika, sisi ni watu wa Ulaya. Hayo ni matatizo yake. Yeye kuwa na matatizo haimaanishi ashindwe kupata haki yake au stahiki zake. Amefanyiwa kosa, ni lazima watu wawajibishwe, na yeye akifanya kosa anawajibishwa. Ndio maana Morocco leo hii ameondolewa kwenye kuhosti michuano ya kombe la dunia. Uongo ukweli? Kwani yeye alifanya kosa gani? Kosa lake ni kwa sababu alishindwa kuweka ulinzi stahiki kama michuano ya AFCON ilitokea vile, manake ulinzi haukuwepo wa kutosha kuhakikisha vitu vinakuwa salama. Mashabiki wa Senegal wanafanya fujo, umeelewa? Ina maana Morocco ilikuwa wapi? Haikuweka ulinzi. So kama kwenye michuano ya AFCON peke yake ulinzi umekuwa sio rafiki, vuta picha likija kombe la dunia itakuwaje?
Sana watu pa.
Itakuwa ni shida, umeelewa? Kwa hiyo Senegal ametolewa kwenye michuano, kwenye kuhosti michuano ya kombe la dunia kwa sababu Morocco, kwa sababu ulinzi wake haukuwa thabiti, umeelewa? Mashabiki wa Senegal walifanya fujo, wamewajibishwa, umeelewa? Senegal imewajibishwa. Kwa nini mashabiki zake wamefanya fujo? Umeelewa? Hakimi Ashirafu amewajibishwa. Why Senegal asiwajibishwe wakati alifanya kosa la kutoa timu uwanjani ili hali mechi haijatamatika? Yaani kwa nini Senegal asiwajibishwe?
Hiyo imepita hiyo.
Yaani mimi nimefurahi.
Bana, pengine una comment gani kwa Wabongo kwa sababu tunaona wakilalamikia sana swala hili?
Unajua wabongo wanalalamika kwa sababu walinyimwa penati ya Idinado dhidi ya Morocco. Mimi nawaambia ile haikuwa penati, na mimi ningekuwa refari ningetoa na red card kwa Idinado, alijirusha.
Kwanza ile ilikuwa clear penalty.
Sio kila mguso kwenye 18 ni penati.
Ni penalty.
Umeelewa? Basi kama ingekuwa kila mguso kwenye 18 ni penati, alafu wao wanaolalamika sisikii wakilalamika kwamba mechi ya Simba dhidi ya Singida Aucho alistahili apewe penati, Geda alistahili apewe penati. Sisikii wakizungumza hivyo.
Na finish hapo juzi.
Umeelewa? Basi jana mechi ya Madrid na Man City, Man City alistahili penati mbili. Kama kila mguso kwenye 18 ni penati, Man City alideserve penati mbili. Umeelewa? Kwa hiyo ninachowaambia mashabiki wa Tanzania wasiingie kwenye mfumo wa kutokujua sheria za mpira na kanuni zake. Wao wanachotakiwa wafanye ni kusimamia kanuni na sheria, waache zile chuki. Wanatakiwa wasimamie kanuni na sheria. Hivi kwamba leo tunazungumza, mimi kama mimi, Madrid ni timu ambayo huwa naiona inabebwa kwenye michuano ya UEFA, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo ikifanyiwa kosa isipewe haki yake, kisa huwa anabebwa.
Hapana. Haijakaa sawa hiyo.
Ni vitu ambavyo havipo, yani ni vitu vya kipuuzi, umeelewa? Nigeria kipindi anapewa pointi pale airport, kwani yeye alikuwa Mwarabu?
Hapana, mtu mweusi kama
Sio Mwarabu, ni mtu mweusi kama mimi, mchimba chumvi kama mimi. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya, Wabongo wengi, Waafrika wengi wanatakiwa kujua kanuni na sheria. Kama watu wote wamewajibishwa, mchezaji wa Senegal huyo huyo team captain kawajibishwa, kocha kawajibishwa, umeelewa? Hakimi Ashrafu kawajibishwa, na baadhi ya wachezaji kibao na mashabiki wamewajibishwa. Mashabiki ndio taifa kama taifa linachukua nini adhabu yake, kwamba Senegal imewajibishwa kwa mashabiki wake kuleta fujo, umeelewa? Why timu kama timu ya Senegal imetoa timu uwanjani isiwajibishwe? Na kuwajibishwa kwa timu ya Senegal ni kupokwa alama, kwa sababu ukitoa timu uwanjani mchezo haujaisha, kikanuni unapokwa alama. Yani why walalamike?
bana, eti nini kitafuata? Maana tunaona Senegal walichukua taji wakapita kila mtaani kwao Senegali. Vile vile tunaona zawadi nadhani wameshapewa kiasi cha pesa.
Pesa itarudishwa ama?
Sidhani, sina uhakika kama kiasi cha pesa kimeshatolewa kwa sababu CAF wana mtindo, haupewi pesa siku hiyo unayopewa kombe. Umeelewa? Kwanza wanaangalia mapungufu yao, makosa gani ulifanya, mafaini uliopigwa, wakukate kinachobaki ndo wakupatie cha kwako halali. Umeelewa? Kwa hiyo wanachotakiwa ukifanya Senegal, ushauri wangu ni washauri, japokuwa nawaambia kwamba wasihangaike kwenda kasi.
Ndio.
Wao wanachotakiwa ukifanya ndani ya siku 30 wakate rufaa, waende haraka haraka kabla sisi wa Morocco hatujaenda kubeba ubingwa wetu.
Ndio. Nyinyi wa Morocco tena.
Sisi wa Morocco hatujaenda kubeba ubingwa wetu. Umeelewa? Wakate rufaa haraka haraka waende wasikilizwe. Lakini
Lakini rufaa inahusiana na nini sasa wakati
si wanasema wanaonewa wa Senegal, wakate rufaa, waandike barua, waende kasi wakalalamike. Mimi nikiwa sijaridhika na maamuzi yako, si ni lazima nitakata rufaa? Lazima niende ngazi za juu. Ngazi za juu kwenye engo ya mpira ni kasi. Senegal anaruhusiwa kukata rufaa ndani ya siku 30, apeleke malalamiko yake, apeleke na kila kitu, na refa aitwe, kwa nini haukumaliza? Hivyo nilichezesha bonanza, umeelewa? Sisi wa Morocco tupewe ubingwa wetu, wasituchanganye bwana.
Mapema sana.
Tupewe ubingwa wetu, watu wasituchanganye sisi, tupige paredi la ubingwa sisi wa Morocco. Ni muda mrefu hatujabeba ubingwa uje, tangu mwaka 74, sio pafupi hapo.
Kabisa. 74. Mbali sana.
Au parefu sana, takriban miaka 40 hiyo. Umeelewa? Kama ni mama, kama ni baba anaelekea kuzeeka.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima tupewe ubingwa wetu. Sasa haijalishi ni wa mezani, wa stulini, wa kitandani, wa wapi.
50, 70 50. Muhimu ubingwa.
Ni ubingwa, ni sheria imetaka.
Mmechukua ubingwa lakini bila kufunga hata goli.
Yaani kupambana wamepambana wao, ubingwa tunapewa sisi.
Kabisa.
Raha iliyoje.
Goli wamefunga wao.
Afu ubingwa tunapewa sisi. Yaani sisi tunaongezewa na magoli matatu.
Matatu.
Kwa hiyo sisi kama Morocco tumepewa ubingwa wetu. Senegal wasilalamike sana, wafuate kanuni na sheria. Wasijikute kwamba kwa kuwa wao wachezaji wao wengi wanacheza Ulaya basi wakaja kutuvurugia mpira wetu wa Afrika. Ni kwamba walitakiwa wasimamie sheria na kanuni. Hakuna kutoa timu uwanjani. Wasituletee kiburi. Hivyo viburi wapeleke huko huko Ulaya. Tunachojua Morocco sisi mabingwa. Wakate rufaa haraka haraka, waende kasi, walalamike, wasikilizwe haraka haraka kabla hatujaenda kuchukua ubingwa wetu.
Na ukikata rufaa atabutuliwa tena.
Na waonee huruma.